Sasa mama na wewe.
Pashine osati wo muntu wangu, yani yule baba ndio anayenihendo.
Hey, mama hiyo naweza.
Au vipi umepata mishe? Unaniambia ujinga kama wewe ndugu yangu.
Karibuni kwa mganga Super Ng'wamba. Usilete. Unaweka upya tu. Kweli dawa yangu imefanikiwa.
Wewe si mtoto wangu wewe mama. Mwasaya. Ah, mshani waziri. Mwanangu wezi. Ah, wezi. Wezi mwanangu wewe. Ah, wenye wezi. Ah, wezi jamani wezi. Ah!
Nini? Ha? Kuibia nini?
Simu, kila kitu amebeba.
Umeibiwa wapi? Kwanza ulikuwa umeenda wapi? Nilishaka kukataza hizi tabia, huelewi. Sasa ona matokeo yake ni nini? Labda ngoja nimpigie mama. Sasa unafikiri wamekupiga labda? Ona sasa walichokufanyia. Eh, mama. Eh, Debora ametoka hapa. Ameenda huko sijui ameenda kufanyweje huko, amenyang'anywa kila kitu, amenyang'anywa simu, amenyang'anywa mkoba na kwenye simu anasema hela ilikuwemo. Yuko hapa analia. Eh. Sasa mama, mimi nifanyeje? Namnyamazisha hata hataki kunyamaza. Basi nyamaza, kwani unafikiri ukilia? Aya mama, aya. Nyamaza. Sasa ukilia unafikiri ukilia unasaidia nini? Hebu nyamaza. Eh? Nyamaza basi hata tuende kwenye uongozi. Unamjua aliyekunyang'anya? Haumjui? Mdogo wangu, nyamaza Debora, nyamaza usilie.
Wewe dada unasema tu mimi nimeibiwa kila kitu.
Nasema nini? Mimi nishakukataza hii tabia mbaya. Sasa matokeo yake ndo haya. Ha? Hebu nyamaza basi uniambie. Huyo mtu alikuwa wapi?
Mimi hata dada siwajua, walikuwa wavulana watatu.
Walishakutongoza labda? Hawajawahi kukutongoza?
Mm.
Au miongoni mwa hao watatu kuna mtu wako?
Hamna.
Niambie tu ukweli.
Hamna dada.
Sasa kwa nini wakufanyia hivyo?
Mimi hata sijui nimekuta wanaume watatu.
Yaani wewe naye tumeshachoka na matukio. Siku ile ukaja ndo hivyo hivyo kwamba umebakwa. Leo tena umeenda umenyang'anywa ishi. Mimi yani nasikia hata naweza nikapasua hili lisimu. Mama toto Yaani bora hata wangekuua hata tumboni, bora ungefia tumboni.
Ni dada na wenyewe ni wale wale yaani ni wale wale.
Ngoja nikufungie humo humo wakukute humo humo kama Ah, jamani, binti mdogo umalaya umemzidi, mimi nafanyaje huyu? Wangekubaka na huko tena mara ya pili ndio ungekoma. Baba.
Mama.
Baba anapigwa.
Naye amepigwa ufanyeje?
Baba anapigwa huko njiani.
Anapigwa na nani sasa? Labda amelewa.
Na kina Mbesele huko njiani.
Wapi? Ana ulikuwa ndio maana nimekuagiza zamani ukachelewa.
Hapana mama. Mimi nimewakuta huko wanampiga baba.
Amelewa.
Eh.
Walewa.
Eh.
Afu balentola. Bila kwa shida tukije kaika bana bangu. Bali tukije. Hala shinangu.
Huko.
Wapi? Ah! Ni kwa kwa. Umakuta. Hale kati.
Mama, mama huyu huku mama.
Wapi?
Huyu hapa mama.
Hale.
Huku.
Kwangu. Hale.
Huyu hapa mama, huyu hapa.
Mume wangu. Baba Latifa. Baba Latifa. Inuka mume wangu. Baba Latifa inuka. Inuka mume wangu. Baba Latifa. Oyo boka shori bitono bagosha. Baba Latifa. Nani amekupiga hivi tena?
Ni wanao maana bainga hivi kofia yangu iko wapi?
Baja he.
Kofia yangu iko wapi?
Baja he.
Viatu vyangu viko wapi?
Hale hale.
Mkangu, viatu vyangu viko wapi mkangu?
Waka. Hizi hapa.
Viko nibebe, nibebe.
Leta Latifa nguo leta.
Hela umeniibia.
Leta viatu vya babako. Leta hela wajimeja.
Hela zangu, hela njoo tuone hela chani.
Magoti ageja. Karibu baba, karibu.
Asante sana mama, nashukuru.
Karibu kabisa.
Nimekaribia
Hapa nyumbani kwema, lakini
Kwema, habari ulikotoka labda.
kwema kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Karibu sana hapa nyumbani.
Nashukuru mama. Mama, nimekuja kwako. Mimi kwa majina naitwa Dickson.
Uliitwa Dickson hanangu, unaitwa Dickson. Unaitwa Dickson.
Naitwa Dickson Ruben Kabeshi.
Ga Kisukuma imba ga Kiswahili lolwegeki.
Hayo ni majina ya kawaida mama.
Mageni gete, kulengeni gete ngono.
Mimi sio mgeni sana, lakini lengo na dhumuni la kuja hapa ni kuja kukuomba huyu mwanao niende nikafanye naye kazi mjini.
Kwa hiyo wewe unadhani kwamba mtoto wa mtu ni hivi hivi tu, yani naomba mtoto wako akanisaidia kufanya kazi. Sikutambui unapoishi. Sikujui maeneo haya. Afa ni mgeni machoni kwangu. Je, ukaenda kumfanyia mbaya mwanangu, nitajuaje?
Unasikia mama? Kwa jambo la kutonifahamu siwe na shaka kabisa. Nina siku nyingi huwa napita hapa naenda naelekea kazini kwangu. Huwa namuona huyu kijana.
Sawa kabisa.
Kufika na kumuona nikampenda. Kwamba vipi nikimpatia na yeye kipato angalau awe anaingiza hata chochote kile. Mimi ni fundi ya ujenzi.
Ah, kumbe wewe ni fundi wa ujenzi.
Ya, fundi ya ujenzi.
Sijui ujenzi upi? Maana kuna ujenzi mwingine wanajenga nyumba za tope, wanajenga nyumba za nyasi, wanajenga nyumba yani kuna ujenzi aina nyingi baba, siwezi kujua kwamba wewe ni ujenzi gani, tafari za bloko.
Mimi ni engineer mama. Huwa nachukua matenda mbalimbali ya kiserikali, ya watu. Unaona, huwa nayachukua.
Wewe
Nilipomuona huyo kijana analipa kufanya kazi, kuwa mfanyakazi.
Yeye yuko vizuri mwanangu. Namjua na mimi mwanangu.
Hata kama hajui kujenga, anaweza akawa hata kibarua.
Amna hata kujenga tunamfundisha, ni kazi ya kufundishana tu. Si kazi ya mchana hiyo baba.
Wapo wanaojua kujenga watamuelekeza. Bila shaka nikiwa naye muda mrefu ataelewa tu kijana.
Kumbe wewe ni engineer.
Yeye ni engineer mimi.
Ah, hongera kwanza.
Haya mama.
Yaani sikutegemea kama mwanangu anaweza kupata kwenye nafasi kama hiyo.
Haya mama, asante.
Twende kwenye ka wanao kazi wa Swahili maokoto. Maokoto sijui
maokoto mama, sio makokoto. Maokoto.
Maokoto. Ango wao makiswahili matamu.
Sio makokoto mama, maokoto.
Maokoto. Toje lolwa he naho imboko yo ni pajingo mwana wane.
Unasikia mama? Kama nilivyokuambia. Mimi kuna kazi za day, kuna kazi za masaa. Nikimfikisha site, tajua anafanya kazi ya masaa au ya day.
Si msema sheria?
Naam Amos.
Yaani ndugu yangu haya maisha yani kusema ukweli tu yani amenishinda kabisa.
Kwa nini?
Yani mimi yani sielewi. Sijui tunaishi maisha gani tu yani.
Aha, kumbe kuhusu maokoto.
Kuhusu maokoto ndugu yangu. Yani hapa kinachotakiwa ni tuondoke twende mjini ndugu yangu tukatafute maisha bora.
Kwa kweli. Kwa sasa tutaondoka vipi mjini alafu wakati mambo menyewe ndio hivyo kama unavyoona.
Yani hapa cha kushauri masheria. Tutaondoka hapa tutapita kwa mchungaji.
Kwa mchungaji tena?
Kwa mchungaji ndugu yangu, yani atuombee basi tu kusudi mambo yetu si yanyoke, si unajua tuna wewe ndugu yangu.
Wewe mchungaji hawezi bana.
Hawezi kwa nini?
Hawezi.
Kwa hiyo unanishauriaje labda wewe?
Kwa mganga.
Kwa mganga tena? Unamwaminieje wewe mganga?
Namwamini, kwa nini simwamini?
Unamwamini huyo mganga?
Sana tu.
Kututengenezea yani mambo yetu yanakaa sawa.
Yaani nenga gwale magere mpaka ni demjidi ule ma. Kule ngwa gete ngosha shi.
Haina shida kama yani mganga asiwe kusema kweli tu yani si unamwamini?
Sana.
Haya, haina shida.
Tufanye hivyo basi.
Tufanye tu hivyo. Tutaondoka tutapita pale kwa mganga na tutengenezea. Tukishakaa tu vizuri, tunaondoka mpaka mjini.
Sasa
kupata kazi ndio hivyo ndugu yangu.
Angoruje kwa drama mna mwaka mjini.
Hey, mama hiyo naweza.
Unaweza eti? Ila basi ukiona mje usio kwamba uyombe naweza ushike kwa hango kandi ukatobanga tu.
Amesema eti engineer.
Engineer kweli. Ah, yani kwa kweli engineer. Unaweza hiyo kazi?
Naweza mama, tena vizuri mno. Kwenye swala la hela na jinsi tulivyo hivi. Naweza vizuri mno mama. We mwambie tu kama maokoto ni mazuri basi niende mimi.
Maokoto ni haha masoka kuli. Unasikia? Mimi nataka niseme tu baba hivi. Kijana mwanangu yuko tayari. Sijui utamlipa shilingi ngapi maokoto.
Au umesema mama sijui unasema wewe unaita vingine sawa. Ni maokoto sawa.
Maokoto.
Tuseme hivi sawa. Mimi nitakuwa namlipa kwenye day 10,000.
10,000? Uje mwana wani.
Alafu kwenye masaa nitakuwa nampa 5,000.
Umesema kwamba 10,000.
10,000 Kwa day.
kwa day. Alafu mchana 5,000.
Kwa masaa. Kwa masaa 5,000.
Bia biyoko yotwa mama sa. Oyolocha.
Sawa mama.
Halo shiko 10. Wakabiri 20. Wakadatu 30. Olwakane 50.
40.
40 kashi. Olwakatano 60 yangu.
50 mama na wewe hesabu.
Akajira zinyehera oleboja kashi. Okita idikira siku loyolocha. Eshiko iko siku 20 yangu keke. 20 na lina.
20.
20.
Siku 20.
Ango keke sheko.
200,000 inakuwa mama.
Siku 20. Aleke kashi.
Hiyo ni ngapi kwani?
10,000, 20,000, 40,000, 50.
Inakuwa 10 sasa 100,000.
100,000 keke. Na ngoli kwa kwa jakine. Eti baba.
Naenda kabisa mama yani. Yani si umesema hizo ni laki.
Laki. Laki gete laki.
Naenda kufanya kazi vizuri. Yani mpaka utanikubali plaza. Mimi ni hamu wa saya.
Toma mino nanda ile nonena hena.
Nanikiwa mama yangu.
Mganga.
Ifumu itale.
Odi mganga.
Ifumu itale. Ifumu itale. Ifumu itale. Ifumu itale. Ifumu itale.
Msiogope, nimewaona, nilikuwa mbali. Nilikuwa India, nilipowaona kwenye ramani yangu, nikawaona napiga hodi, nikajua tayari nina wageni. Karibuni. Nitawapa dawa, ninaijua shida yenu. Karibuni kwa mganga Super Mwamba, hakuna mashaka. Najua mna matatizo sana, kila siku mnawaza mtafanya nini. Mnatafuta kazi mnakoswa, lakini nitawaelekeza kazi, nitawapa dawa ya kutoka kwa Super Mwamba. Mtaenda mjini, mtakutana na mtu mmoja mwenye marasta, mtampa, atawapa kazi, atawaelekeza. Dawa yenyewe nitawapa hii hapa. Shikeni dawa hii itawasaidia, inaitwa kupata. Mtafanikiwa mkikutana naye huyo kijana. Muulizeni shida, muulizeni kazi. Leteni mwokoto hapa, mnaweza mkaenda mkiweka hela. Ninarudi India mimi, weka hela. Nakutafuta. Mnaweza mkaondoka na mimi narudi zangu India.
Kwa hiyo kilichowaleta hapa nini? Kwa ajili ya kuja kusumbua watu nini, kuwapa nini heshima zenu hizo? Mimi na shida na heshima zenu hizo.
Issue kubwa yani tunatafuta kazi.
Kwa hiyo mnatafuta kazi nyinyi, mmezulula huko kote, hapo mwisho wa siku mnakuja kuchukulia poa, mnatekilizi kwamba kuwa namba mlioiona hapa mnachukulia poa kwamba mimi nakaa na kazi maskani magetoni.
Hapana, hatuna maana hiyo. Tuna yani sisi huja hapa yani tunamaanisha yani wewe hapa ni mwenyeji.
Ila machali wanachekesha kweli. Sema nyinyi mtaruka na nyinyi kidigili chali. Sababu najua kabisa nyinyi watoto wadogo. Kwa hiyo mmetoka vijijini, mnajua kabisa mazingira ya vijijini. Si mkalime kule vijijini. Nyi kazi vikibao kule kijijini, mkafanye mavibarua, mkachunge mang'ombe kule, mnakuja mjini hapa, mmekuja mmejipangaje? Kufika na kuja huku mnajua kabisa mazingira ameshaandaa safari, mmekuja mmejipangaje?
Saidie tu yani tukipata kazi sisi tutajua maana ya
Nawasaidia vipi nyinyi watoto wadogo afu mwisho wa siku mnatekilizi? Hii namba mlioingia sio. Sasa sikilizeni, mnataka nini? Nawasikiliza. Sekunde hizi, sekunde mbili tu.
Sekunde 2.
Mnataka nini?
Sasa tunachotaka sisi ni kazi. Yani tukipata kazi itakuwa mambo fresh yani.
Kwa hiyo nyinyi mkitaka kazi, lakini mnajua sheria za kazi. Sheria za kazi inatakiwa uzingatie vitu viwili. Toa hela upate kazi. Kama hamna hela inatakiwa mchekeche. Kwa sababu hata hivyo mnajua kabisa mimi muda wangu sio wa kukaa hapa.
Kazi gani sasa hiyo?
Nina mambo yangu kibao ya kufanya huko.
Sikilize basi brother. Sasa kazi yenyewe yani hapa
Fanyeni kitu kimoja, mnataka kazi. Nguvu mnazo kwanza, nikiwaangalia nguvu mnazo.
Tunazo nguvu, tunazo.
Nguvu mnazo. Tia take five nao kwanza hapa. Sasa fanyeni kitu kimoja. Hapa mimi natakiwa maokoto, zingatieni hapa ni mjini. Sio mnavyoona mimi naimba taarabu na nyinyi watu wadogo hapo mwisho wa siku mnatekilizi mnachukulia poa kwamba mimi naweza nikapatia kazi bure bure. Mimi nahangaikia kazi hapa mjini hapo mwisho wa siku mmeingia kwenye ndoano. Tieni maokoto hapa, tieni teni hapo, mimi nipita hivi niwaelekeze kazi.